Hello, habari. Kwa majina naitwa Anet kutokea Chuo cha Usafirishaji NIT na leo niko na
Upo na MC Lumano na ambaye nimeweza kufika hapa chuo cha NIT kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea kwa siku ya leo.
Ndio, sasa MC Romano, tumepata taarifa kwamba wewe pia ni mentor wa MC wengine ambao wana vipaji ambavyo vimezaliwa hapa hapa kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Una jambo lolote la kuwashauri vijana ambao wana talent kama ya kwako?
Kwa vijana ambao nimebahatika kuwa nao, kama naweza nikasema nimewafanya marafiki, lakini wao wameniipa ile nidhamu kama ni mentor wao. Nashukuru Mungu, kuna MC Doni ambaye tunashirikiana naye mara kadhaa, kuna MC Salis naona naye anajitahidi, anaenda vyema. Kwa juhudi zao mimi pia namshukuru Mungu, japo kwa namna moja au nyingine mimi pia nasema bado ni mwanafunzi, kwa sababu kwenye tasnia kama hivi za sanaa kila siku vitu vinabadilika. Kwa hiyo napoona pia wao wanafanya, wanakuja na vitu vipya, unaona, unajifunza pia kutoka kwao na wanakuja vizuri, tuseme kwa kweli wa Mungu.
Aha, sasa vizuri. Sasa wewe ni MC lakini pia ni mwanafunzi. Una manage vipi masomo yako na kipaji chako? Hapo yani.
Kuna msemo wangu mmoja wa Kindengereko wanasema, ama tuseme kwa Kiingereza, anakuambia it's a matter of time, respect and limits. Sasa kwa hiyo misemo mitatu kwamba muda najipanga vipi, yani nimeshajiwekea muda wangu na upanga vipi, naheshimu muda wangu na limitation. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo ndio sometimes kuna kuwaga na changamoto kidogo, unakuta una vipindi darasani ama pia ni kazini, lakini namshukuru Mungu huwaga sijapata changamoto kubwa sana ya kuvichanganya. Ni swala tu la hivyo vitu vitatu, kama ukijaribu kunielewa, it's a matter of time, respect and limitation. Kwa hivyo nashukuru Mungu vinanisaidia.
Vizuri. Sasa wewe kama ukiwa kama MC na kupitia kipaji chako, unaiona vipi taswira ya NIT kupitia kipaji chako wewe hapo? Yaani hapo mbeleni NIT unaiona wapi?
Kwa jinsi ambavyo unaona vijana wanajikwamua kwa sababu kuna swala moja tunasema siku zote kipaji kinalipa, na ukiangalia kwa asilimia kubwa wengi hasa hasa vijana wa sasa hivi unakuta mtu alichokisomea si lazima ukifanyie kazi. Kwa hiyo tukisema ile taswira ya wanafunzi wa NIT kwa baadhi yao ambao ni waneni, MC kwa Kiswahili tunasema ni mneni, unaona kwamba wanajijengea hali nzuri ya kujiamini na wanatoka kwa mfano kama Salis Doni, watu wanapenda vile wanavyovifanya. Hata wewe pia unavyozungumza hivi kwenye kipaza sauti kama hichi sio jambo dogo, wengi wanaogopa, lakini ukiweza kama hivi ukapata baadhi ya vitu viwili vitatu tu ukatoka, obvious watu wanakuona na inalipa kwa kiasi chake.
Unaweza kutupa kidogo
Yaani kwamba
ile ya kwenda kula ile, yani tunaenda kula hapo. Tuamshe yani, tupe amshe amshe tuweze kwenda kula.
Okay, wageni walikwa, mabibi na mabwana, leo basi ni usiku wa dada yetu Anet. Kama mnavyomuona amependeza namna hiyo, basi naomba nisikie makofi mengi na vigelegele kutoka kwake tafadhali.
Okay, nimeipenda sana. Haya, tunashukuru sana jamani. Kama mnavyoona jamani, wanafunzi, vipaji vipyo ni sisi tu kuchukua hatua na kuvifanyia kazi. Usiseme kwamba unasoma unashindwa kufanya mambo mengine, hapana. Unaweza kusoma lakini pia ukafuatisha na kipaji chako kinapoendelea. Yes. Sasa MC wetu hapa tunataka kujua tunampata vipi yeye, kama unataka kumenta au na nini na nini, tunataka kumuuliza.
Natumia mitandao ya kijamii kama MC Lumano Mapile, utanipata TikTok, utanipata Instagram pamoja na Facebook, lakini katika baadhi ya posti zangu pia kuna namba ya simu pale unaona inajipitisha chini. Namba hiyo ni 0657 56 57 22. Elimu hainyimwi, kwa yoyote ambaye atahitaji elimu karibu, kwa sababu keki ya ushereheshaji ni kubwa. Ma MC wako wengi, yani kuna wengine mimi wanifahamu, lakini ma MC wako wengi sana. Kwa hiyo yoyote ambaye atahitaji kujifunza, karibu tuweze kulipeleka gurudumu hili la ushereheshaji.
Haya, kazi ni kwako wewe mwanafunzi ambaye unajua kabisa una kipaji, unaweza kumfuatilia MC Don kupitia kwenye website ambazo amekuelezesha kwamba unaweza kumpata na ukaweza kufanikiwa kupitia kipaji chako. Sisi tunakukaribisha NIT, the home of talent.